Wako watu wajanja wanaitwa wachawi, mawakala wa shetani, wana uwezo wa kuchukua nyota ya mtu kwa njia za kishirikina. Pengine jambo la kuzingatia ni hili: inapotokea fursa ama inapotokea mambo mema, unakumbukwa, unauliziwa, unatafutwa. Ziko simu siku hizi. Inapotokea fursa nzuri, je, unaitwa? Jambo la kusaidia, je, unashirikishwa? Navyosema hivi, wengine hata kwenye ngazi tu ya familia, yanapotokea mambo mema hampigiwi simu, hamkumbukwi, hamwitwi, hamwalikwi. Lakini subiri yatokee matatizo fulani, amekufa kwenye familia, mtu wa kwanza kupigiwa simu utakuwa ni wewe. Subiri mtu augue kwenye familia, anahitaji msaada wa mtu kumtunza, wa kwanza kupigiwa simu kukuomba wewe ndio umtunze utakuwa ni wewe. Lakini kama familia ndo imepata neema ya fedha, wameuza jambo fulani, wameuza kitu fulani, wewe utashtuka simulizi baadaye kwamba mbona hatukukuona mwenzetu, tuliona ndugu zako wamekusanyika hapa, ulisafiri? Ndo utaanza kushangaa, nini kilitokea? Nini? Hapo ndipo utajua nyota yako ipo, kwa maana mtu mwenye nyota yake, nimesema nyota ni kibali, ni neema, manake ni upendeleo, unapendelewa, unakuwa ni mtu wa kupendelewa, sio kwamba una sifa. Nimesema kuna wakati watu wanaitwa kwenye interview, wanaochukuliwa ni watu ambao hawafikiriki kwa mtazamo wa mwilini, pengine hawafai, lakini iko nyota, neema, wanapewa upendeleo, wanastahili pasipo kustahili. Kwa nini? Nyota, neema, kibali. Kinachowafanya hawa waitwe, washirikishwe mambo mema kwenye ulimwengu wa roho, wana mvuto, wana kibali, wana neema, wana upendeleo. Ndio maana kila jambo jema linapotokea wanakuwa wa kwanza kuitwa, wa kwanza kushirikishwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya nyota. Na huyu Yesu, kama wengi tulivyozaliwa, tumeshuhudia mtoto anapozaliwa watu wanakuja, wanamletea mchele, wanamletea nguo, wanaleta hiki na kile kumpongeza tu. Wengine wanasema tunakupongeza mama, lakini wengine wanasema mtoto. Ndivyo ilivyo kwamba mtoto anapozaliwa anazaliwa na nyota yake. Kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na neema yake, anazaliwa na kibali chake, anazaliwa na mvuto wake, na huu mvuto ndio umebeba nguvu za utajiri, nguvu za mafanikio, nguvu za ustawi. Maana ndio unasukuma watu walete vitu, sio watu walete matatizo. Ndio maana unapozaliwa tu, hata maskini amezaliwa, unashangaa mtu hatamfahamu. Wengine hata tumeshuhudia mahospitalini, wameona tu katoto kamezaliwa, labda mamake hana uwezo. Unashangaa wamama wanaopita pale, anaacha kitenge, anamwachia nguo hii, anamwachia sabuni, anamwachia. Ndivyo ilivyo, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na nyota yake. Lakini subiri mtoto huyu huyu afikishe miaka 10, miaka 20, miaka 30, iko wapi ile nyota iliyowavuta watu? Akiwa amezaliwa tu wanamwachia vitenge, wanamwachia soda, wanamwachia fedha ya sabuni, wanamwachia sabuni, wanamletea sukari. Iko wapi ile nyota iliyokuwa inashawishi watu walete vitu? Mtu ni yule yule, na pengine hapo kwanza alikuwa hana umaarufu wowote, hana elimu yoyote, hana hata nguo yuchi, lakini bado watu wanashawishwa, wanakuja kwake kuleta vitu. Ni zaidi sana mtu huyu anapokuwa anakuwa amesoma, pengine anajua na kuongea na Kiingereza kidogo, good morning, good afternoon, how are you daddy, mom, anajua pengine angependwa zaidi kwa kuwa ameongezewa vitu kwenye maisha yake, amepata sifa fulani fulani, pengine angekuwa na ushawishi mkubwa zaidi kuwafanya watu wamsogelee, wamfuate zaidi. Sasa kinyume chake ndicho hiki, kwamba watu wengi kwa kadri wanavyokuwa ndivyo wanazidi kutengwa, ndivyo mikosi na mabaya yanawaandama, ndivyo wanavyotengwa na jamii, ndivyo mambo yaenda mlama, yanazidi kwenda mlama, ndivyo ndoto alizokuwa nazo hapo kwanza, anasema I wanna be a pilot, ndivyo wanavyozidi kupotea. Hata kuendesha baiskeli hawezi, hana hata baiskeli. Lakini kumbuka ni mtoto aliyesema, alikuwa anasema I wanna be a pilot, I wanna be a doctor. Kwa kadri mtu huyu anakuwa, ndoto yake inazidi kuondoka. Kwa nini? Nyota Imechukuliwa, nyota imechukuliwa. Nimesema ziko ishara ndogo hizi za kujua kwamba je, mimi bado nyota yangu ipo au imechukuliwa. Tutajifunza pia nyota inachukuliwa kwa mtindo upi. Wachawi wanawezaje kuchukua nyota ya mtu? Wachawi wana uwezo gani? Wanatumia nini kuchukua kibali cha mtu, neema ya mtu, nyota ya mtu ambao ni utajiri wa mtu, ambao ni maisha ya mtu? Tutakuja kujifunza. Glory to God, glory to God. Ngoja turejee tena wakati nahitimisha sasa. Ili somo ni refu sana. Wakati nahitimisha niseme huyu Yesu Kristo amezaliwa tu, lakini anatafutwa. Kumbe Mungu ameachilia nyota kwa kila mtu anayezaliwa ili asitafute watu, bali watu wamtafute yeye. Glory to God, glory to God. Oh, Mungu ameachilia nyota kwa kila mmoja anapozaliwa ili atafutwe na watu, sio yeye atafute watu. Inamaanisha nini? Ukiwa na nguvu hiyo na nyota hiyo, unatafuta na watu, manake hutahitaji kazi, maana kazi itakupata hapo ulipo, maana wenye kazi watakutafuta. Hutatafuta biashara, maana walioshikilia biashara watakuja kwako ya kwamba tunahitaji mtu ambaye anaweza kashika tenda hii atusaidie, tumpe fedha. Chochote unachokihitaji kitakufikia hapo ulipo, na ndio maana Mungu amekusudia uwe hapo. Kwa nini? Kila kitu ameandaa hapo ulipo. Yesu Kristo hakusafiri. Yesu Kristo aliwavuta watu wasafiri toka mbali waje uko aliko, wamletee heshima kubwa. Ni mtoto mdogo, wanasema tumekuja kumsujudia. Wanasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Mtoto mdogo wanamwita mfalme wa Wayahudi. Nini hii? Nyota imebeba cheo cha mtu, cheo cha mtu, nguvu ya cheo imesimama kwenye nyota. Nyota. Kumbe mtu unaitwa jina kulingana na nyota yako. Kuna wengine mmeitwa mchungaji, hata hujawahi chunga popote. Mwingine unaitwa profesa, wengine hata waimbaji wanaitwa profesa. Shangaa mmoja anaitwa Profesa J C, lakini wanaitwa profesa. Kwa nini anaitwa profesa hali hata shule hajaenda? Manake nyota yake inawaambia watu huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni profesa. Haijalishi hata kama hajaenda shule, lakini ndani yake ana nyota ya ukuu, ana nyota riso kaya baba. Kumbe kwenye nyota ndiko kuna mtu halisi. Mtu halisi ni nyota yake. Huyu ni mtoto mdogo anaitwa mfalme, na hakika alivyozidi kukua akawa kweli mfalme. Hata sasa ninapomhubiri ndio mfalme wa dunia yote, ni mfalme wa mbingu zote. Hayuko mfalme aliyetokea tangu mfalme huyu amezaliwa, ni mfalme pekee. Huyu ni mfalme wa wafalme. Lakini wako watu walitambua tangu kuzaliwa kwake ya kwamba aliyezaliwa sio mtu wa kawaida, huyu anayo nyota ya kifalme. Tumeona mfalme, tulipoona nyota yake tukawa tunaona mfalme. Kwenye nyota yake tuliona mfalme, tuliona nyota yake lakini tukaona mtu mfalme. Nyota ilimuonyesha mfalme. Glory to God. Nyota ilibeba mfalme. Wewe ni nani mwenzangu? Lakini wewe ni wewe kulingana na nyota yako. Yamkini hivyo ulivyo, unataabika, una mateso, hakuna chochote unachokifanya kinafanikiwa. Nakwambia mpendwa, shtuka. Yuko mtu amechukua nyota yako, yuko shetani ameshikilia nyota yako, kwa maana mtu mwenye nyota yake, oho, kiko kitu ambacho amewekewa atafanya duniani hapa. Wengine wameitwa walimu, wengine watangazaji wakubwa sana duniani, wengine mawaziri, lakini waziri uko ndani ya nyota yake. Huyu mbona ameteuliwa tu kuwa mbunge? Tunazungumzia nchi ambazo wanateua wabunge ndipo wa mawaziri, lakini wengine wanateua tu mtu yuko ofisini kwake tu, alikuwa kawaida, ni katibu, ni nani, wengine ametoka tu elimu yake, anateuliwa kuwa waziri. Watu wanashangaa imekuwaje? Usishangae, wameiona nyota yake, na nyota yake ndio imebeba uwaziri wake. Nyota ya mtu, kila mtu amepewa wito hapa duniani, lakini wito wako mtu wa Mungu popote ulipo uko ndani ya nyota. Na kama hujui cha kufanya, unajaribu hiki, unajaribu kile, haujui, ujue nyota yako haiko, maana nyota ndio mwangaza na kuongoza. Wewe umeitiwa hiki, wewe umeitiwa hiki. Ndio maana unapokutana na nabii wa Mungu kama mimi na kuambia kwamba wewe unachokifanya sio wito wako, fanya 1 2 3 ndipo utafanikiwa. Kwa nini? Mimi naonyeshwa nyota yako, haijalishi imechukuliwa, najua nyota yako, Mungu amekuita uwe fulani. Na wengi walipochukua hatua kufanya hivyo walitajirika, walifanikiwa. Wengine walikuwa na majina hafifu, majina yao yakawa makubwa, wakapata sifa kwa watu wanaowazunguka na kwa Mungu pia. Kumbe nyota ndio imebeba Ajira ya mtu, cheo cha mtu, mfalme, waziri, mwanasheria mkuu ni nyota. Tanzania, Afrika na dunia yote wanachagua wanasheria kuongoza katika nchi, lakini uwe na uhakika wanasheria duniani ni wengi, ama Afrika ni wengi, lakini unashangaa wanamchagua mmoja. Ni kwa sababu ya nyota. Wameona nyota yake, ndipo wanamuibua huyo mtu. Inatangulia nyota kuonekana, ndipo mtu anaonekana. Wengi tumejipendekeza, tumejaribu kujipendekeza kwa mabosi wetu, tumejaribu kujipendekeza tupate ajira, tumejaribu kujipendekeza pengine tupate mke, tumejaribu kujipendekeza pengine tupate mitaji, tumejaribu kujipendekeza kwa watu, kwa wanadamu, lakini kumbe nyota ina nguvu ya kukupendekeza wanadamu wakulete, wanadamu waje kwako, wanadamu wakupe vitu, wanadamu wakuteue, wanadamu wakutambue, wanadamu wakuinue. Nyota ndio inakupendekeza. Nyota ilimpendekeza Yesu Kristo ya kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi. Lakini tunajifunza ya kwamba wanasema tumekuja kumsujudia. Hii ni ishara ya kuwa kiongozi na watu wananyenyekea chini yako, sio kwenye ufalme wa Mungu tu, lakini yako mambo, ziko ofisi, kazi kadha wa kadha ambazo unakuwa na watu chini yako, wanatumika chini yako, hao watu wanakusujudia, wako chini yako, hawana namna ya kuishi, manake mpaka wawe chini yako. Sasa na hii Mungu ameachilia kwa kila mwanadamu aliyezaliwa, ana watu chini yake, awe na watu chini yake. Kumbe kila mtu ni boss, lakini ubosi huo ni pale nyota yako iko ndani yako, haijaibwa, haijachukuliwa, ndipo utaona watu wanakuja chini yako. Unapanda juu, kuna watu wanakuja chini yako. Pendwa, natamani sana Mungu akufungue saa hii upate kujua, je, nyota yako bado ipo au imeibwa? Ngoja tukashirikiane kuomba maombi haya, na Mungu atakufunulia katika ndoto, katika maono, katika ufahamu na akili zako utapata kujua. Na ukitambua ya kwamba nyota yako haipo, oho, inuka, pambana, mwambie, ewe shetani, ewe wakala wa shetani uliyeshikilia nyota yangu, uliyeniibia nyota yangu, saa hii napeleka moto wa Yesu Kristo kuteketeza, kuharibu mikono hiyo iliyoshikilia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia nyota yangu ya elimu, achia nyota yangu ya utajiri, achia nyota yangu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia nyota ya kumiliki ndoa, achia nyota ya kuongoza, achia nyota yangu kwa jina la Yesu Kristo. Inuka, anza kupambana. Hebu tushirikiane maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ni rehemu. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako, taji ukanifunulie, nifunulie Bwana mambo nisiyoyajua ya siri. Sijui nilifanyalo, sijui kinachoendelea, sijui nakoelekea, sijui chochote Bwana, sijui kwa habari ya nyota yangu. Nifunulie Bwana, nionyeshe. Roho Mtakatifu, nionyeshe, nifunulie katika maono, katika ndoto, kwa njia yoyote, kwa njia ya watu, kwa njia ya watumishi wa Mungu, kanifunulie kwa habari ya nyota yangu katika jina Yesu Kristo, amen, amen. Basi mpendwa, kokote uliko, mtu wa Mungu, endelea kutufuatilia katika vipindi hivi, katika masomo haya ambayo yanakujia kupitia YouTube, Prophet Jacob Mwamba Online TV. Endelea kufuatilia, yako mambo makubwa tunakuletea, na hivi ndivyo naanza kwa habari ya nyota, lakini nitakuonyesha na kufunulia mambo mengi kwa habari ya nyota. Yako mambo mengi ambayo huyajui, na pengine ndo maana unateseka, pengine ndo maana maisha yako yako hivyo yana mkwamo, ni kwa sababu hukujua. Lakini tutafunua yote, na Mungu wangu hatokuacha ubaki ulivyokuwa. Utatoka mahali hapo, utastawi na kuongezeka, utastawi, utastawi katika jina la Yesu Kristo, amen.